Sio ya nini? Ya milele. Kuna mtumishi mmoja walimuua mtoto wake wa kwanza. Alafu yule aliyemuua mtoto wake wa kwanza, yule kiongozi aliyemuua mtoto akasimama mbele ya jukwaa akasema, mimi ndo niliyeua mtoto wa fulani, mimi ndo nimeua kwa sababu ya hiki na hiki na hiki, mimi ndo nimeua. Ingekuwa wewe, sema amina. Ingekuwa wewe mtoto wako wanamuua, alafu yule aliyemuua mtoto wako anasimama kwenye jukwaa. Okay, au tuseme sio jukwaa, huu umati tu tuko wachache hapa, anasimama hapa anasema kwamba mimi ndo nimemuua mtoto wa fulani wa Orota. Hivi wewe mzazi mwenye yule mtoto utachukua hatua gani? Utachukua hatua gani? Eh? Unaona wenye roho? Unawasikia wenye roho eh? Sema amina. Lakini yule mtumishi wa Mungu alipiga moyo konde. Sema amen. Lakini akaenda kwenye vyombo vya dola. Naombeni mnisaidie. Naombeni mnitetee. Vyombo vya dola havikumsikiliza. Kesi yake ikatoka. Ikaenda, ikapita, ikapita. Kaanza kunungunika kibinadamu. Sema amen. Kanungunika sana, kanungunika kibinadamu. Kanungunika kibinadamu. Hivi unajua maana ya kunungunika kibinadamu? Lakini yale manunguniko yake yakaonekana yana hatia. Akawekwa ndani miaka 3 na siku 14. Na akatamka, wakati kunungunika kwake akatamka akasema kwamba ni bora nife, ni bora nifungwe, ni bora mninyonge, lakini chozi langu haliwezi likafutika pasipo kupambana na huyu kiumbe aliyemuua mwanangu. Sema amen. Hata wewe mwenyewe yawezekana unaweza ukafanywa kitu kimoja kikubwa sana tena cha ajabu, cha kusikitisha. Na pengine unapodai haki yako, akasimama Orota akasema haki yako upewi. Usilie juu ya hayo maneno ya Orota, ila mlilie Mungu ataendelea kupambana na Orota mpaka atashughulika na yule aliyesababisha yale mateso yatokee kwenye moyo wako. Sio kama magumu yanapokuja kwako hayana mlango, yana mlango wa kutokea. Lakini kuna neno linasema vita havina budi kuja, majaribu hayana budi kuja, ila ole wake yule asababishaye yale majaribu. Anasema ingemfaa sana jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake. Maana yake.